Aje kama kawa kama dawa, mimi hapa naitwa Waraga. E bana, nikukaribishe tupige story leo. Topic yetu inaweza ikaleta mkanganyiko, lakini inabidi mzoee kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinafungiwa sana macho, lakini vina madhara makubwa sana katika jamii. Na mwanangu hapo, unajua kitu ambacho nakiona Tanzania, watu wanashindwa kujua kwamba mtu anavyokuwa star tayari yeye ni biashara. Kwa hiyo target kubwa ambayo nataka tuizungumzie leo ni jinsi ya maisha ya wachezaji wa Tanzania wanavyoishi, wanavyotumia mitandao ya kijamii, maisha wanayoishi kwenye club na maisha ambayo wanaishi majumbani. Naweza nikawa nimeanza moja kwa moja, lakini sio kesi. Ukiangalia wachezaji wengi wa Tanzania wanavyocheza, maisha yao ambayo wanaishi ni tofauti sana wachezaji wa nje. Wewe unahisi ni kwa nini kuna utofauti kati ya wachezaji wa nje na wachezaji wa ndani?
Uswahili, yani hata usifike mbali Uswahili. Wachezaji wa Kitanzania wote ni Waswahili. Yani hakuna mchezaji ambaye anajua kwamba mpira ukiachana na biashara, mpira ni ustaa. Unajua kuna kazi ambazo ukifanya wewe tayari unakuwa ni kioo cha jamii. Wewe utakuwa unajua.
Yeah, sure.
Kuna kazi kama uimbaji, kuna kazi kama hizo za mpira, kuna kazi kama, lakini hichi kitu sana sana watu wanaofaidika. Na mimi nitaongea leo kwa ubaya kabisa, naita ubaya ubwela. Yaani ni kauli za ubaya ubwela.
Lazima ufunguke.
Lazima ufunguke kwa sababu watu hicho na wachezaji wengi, wasanii, upande wa usanii, sasa waimbaji wamekijua hichi. Wako vizuri.
Wako vizuri. Yeah, sure.
Kama watu kama kina Diamond, kina na wasema waimbaji sio wote, sio wote, sio wote.
Na sio wote pia.
Maana kina waimbaji wa Singeli bado hawajajua thamani yao.
Bado.
Lakini wachezaji wa kibongo hawajajua thamani yao bado kabisa, kwa sababu mchezaji, hebu wewe mniambie kitu kidogo, mechi za fainali kama hizi za Champions League, hata za Simba na Yanga, hizi dabi tunazoongelea kubwa,
Kubwa ambazo zina mashabiki wengi. Yaani unakuta uwanja umejaa.
uwanja una watu, lakini mchezaji anakuja anaingia hajanyoa nywele, ndevu hadi masikioni.
Hajashave.
Kuna mchezaji ana minywele Mzanzibari mmoja manywele mpaka huku nyuma, kwa sababu hajashave, hajafanya chochote, yani usafi hamna, sio, unanielewa?
Hajashave.
Lakini kuna wachezaji wa Ulaya mfano kama Pogba, tuchukulie kama Pogba. Pogba akienda mechi ya fainali, tulikuwa tunamuona Juventus, tunamuona France pale, kombe la dunia fainali. Pogba anatia hadi rangi. Kwa sababu unajua mimi nikisimama pale, mimi ni brand tayari, nivutie.
Kwenye nivutie
Neymar anabadilisha mikato ya nywele kila kukicha. Neymar anakuwa mchezaji ambaye analeta brand. Sasa kwa Bongo wanaofaidika ni wenye timu, wamiliki wa timu, GSM, Mo, matajiri wote hao, hao wenye timu kubwa kubwa, wao ndo wanafaidika.
wamiliki wa timu. Na yeah.
Kwa sababu hebu imagine mtu kama Mo tangia achukue ile timu kaanzisha vitu vingi, kaanzisha maji, Mo Energy, Mo Extra, Mo Foundation, sijui Mo nini, Mo nini, yani anaweza kaanzisha hata ndege, Mo ndege, Mo ATC, Mo Air, GSM, GSM Mall, GSM sijui watoto, GSM sasa hivi maji, sasa hivi ana maji nini.
Sure. Mo Foundation, Mo sabuni, Moea, kila kitu kikao humo, nguo.
Sasa mchezaji kacheza miaka 20, Ngasa ana nini mpaka sasa hivi?
Ai, kabla tujaanza kutupia lawama kwa upande wa, inabidi tuwataje.
Na tunawataja leo, yaani leo nakisha nataja mchezaji mmoja mmoja ambaye mimi kwa upande wake hata kama alikuwa star amepoteza muda wake.
Yes.
Kwa kucheza mpira amepoteza muda wake.
Ngasa.
Tutataja majina hapa leo hatu.
Au ngoja kwanza. Watu wasije wakasema labda wewe una kisa na Ngasa.
Sina kisa. Mimi Ngasa mimi ndugu yangu nakaa naye pale mtaani moja, lakini inakuwaje star kama vile Ngasa ambaye amechezea timu ya taifa akaenda West Ham kufanya majaribio, anarudi hapa hana hata brand moja.
Sasa mimi ndio maana nilikuwa nataka niseme kwamba ngoja, yes.
Hana hata kiatu anauza, hata brand ya raba.
Moja kati ya kitu ambacho mimi nakifikiria kikubwa kabla tujaanza kutupa lawama kwa hawa wamiliki, kwa sababu wamiliki wote, yes, tutafika huko na tutakaa.
Tutafika huko.
Ngoja mimi nitoe mawazo yangu hapa. Moja kati ya kitu ambacho mimi nakifikiria,
Na mimi nachokubali kitu kimoja, kabla hujasema, wewe unaongea kutoka experience kwa sababu wewe ni marketer, wewe ni marketing.
ndio ni digital expert,
Na lazima watu watazamaji wajue kwamba wewe ni digital expert na hivi vitu ndio kazi yako.
ndo kazi yangu.
Sisi tunaongea kama wachambuzi, kama wafanya biashara. Ila wewe kama digital expert, na inatakiwa ifanyeje hii kazi, inatakiwa ifanyeje?
Naona fursa pale.
Fursa unaiona. Na walete hela wachezaji.
Sasa walete issue ambayo naiona ni kwamba kuna vitu viwili kama sio vitatu. Kitu cha kwanza ambacho nakiona labda ni management team ambayo inakuwa ambayo inamsimamia labda mchezaji
Management. Sasa management ziko mbili. Management ya mchezaji au management kama team, akiwa ndani ya hiyo team.
akiwa na hiyo ndani ya timu.
Ndani ya hiyo team, okay, sawa.
Cha pili mikataba, sawa, mikataba ambayo inaingia na club. Cha tatu ni yule mwekezaji.
Sawa.
Sasa tukija kuzungumzia hapa kwenye management ya mchezaji, management ya mchezaji ndiyo inayotakiwa kujua mchezaji analala masaa 8, Mchezaji anafanya mazoezi, mchezaji anakula wapi, umeona?
Correct. You are very right. Sawa kabisa.
Mchezaji ataposti nini, akaunti yake ya Instagram inahitaji nini, content gani inabidi zipande.
Anaenda wapi?
Yes.
Anaonekanaje mtaani?
Ndio.
Mchezaji hataki kuonekana onekana tu kwenye Ndondo Cup, mchezaji anaenda anacheza ndondo kama mchezaji.
Ovyo ovyo. Mchezaji anaonekana kidimbwi kila Jumapili, unakutana na mchezaji kidimbwi na nini, na kavaa, unakuta amechanganya, amevaa Puma, amevaa Nike.
Mchezaji anaenda kubeti kwenye
Kuta mchezaji amevaa nguo, unaona kiatu kimeandika, baada ya kuandika Adidas anaandika Adidas, na ni mchezaji.
Huyo Babu Kaju, huyo ni Babu Kaju. Au Mkude Simba.
Okay.
Tuendelee.
Okay, sasa ukishaangalia kwenye masuala ya management hapo, sasa management ndio itakuwa iamue kwamba mchezaji wetu atakuwa tumuendeshe kwa namna gani.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo sasa kama management haiwezi kujua kwamba kuna biashara pale kwa mchezaji, ndio maana unaona wachezaji wengi ukiangalia kwenye peji za wachezaji, wachezaji wengi ukiangalia peji zao ni posti nyingi za timu anayochezea. Na moja kati ya mistake ambayo sipendi na wanaifanya waijui, kwenye peji ya mchezaji hauruhusiwi kuposti update ya mechi, yani full time. Kwenye peji ya mchezaji una post eti full time, Yanga 2 Simba 0.
Hiyo ni kazi ya timu yako. Hayo uongo, uongo.
Hivi ina make sense?
I make sense. Wewe kama umeshinda goli, jiposti mwenyewe, jibrand na video uitengeneze.
Bas
Lakini unajua kwenye swala la management nao inakuja nini? Hapo hapo point moja moja. Swala la management unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu managers ambao wachezaji wanao ni watu waliokuwa nao kutoka utotoni, ni washikaji wa mtaani.
Masera shikaji wana
Oh, wewe bwana unajua wewe kwenye ndondo, ah bwana ameenda Yanga bwana, mimi nitakuwa manager wako. Knowledge hana, hajui kama anatakiwa kubrand. Of course unaweza kusema hivi. Mfano kama Neymar, babake ndo manager wake, ndo management yake. Lakini babake baada ya yeye kujua mchezaji ameanza sasa kwenda Barcelona kutoka Brazil na wapi, anaenda anachukua kozi kama zilivyo kozi, yani kozi zile za ukocha.
Yeah.
Sasa anaenda kusomea mambo ya management. Huku watu uswahili uswahili amchukua tu muuza koni mmoja, walikuwa wanaruka wote koni huko bichi, wanaona njoo wewe meneja wangu. Sasa akifika pale anaangalia hela tu. Mchezaji akienda kula miogo koko pale, akienda kuchukua malaya Sinza pale kitambaa cheupe.
Fresh. Fresh.
Wachezaji tunaona usiku amepanda boda. Kuna mchezaji nikutana nikimtaja hapa amepanda boda, kaenda Sinza pale Small Planet kachukua.
Hii ndo.
Anyways, tuendelee. Sasa nitawaua leo. Hebu nipe tuende point ya pili kidogo, nigusie kidogo.
Okay, sasa ukiachana hiyo marketing ambayo inatakiwa ifanywe na management, kwa hiyo kitu ambacho kinafuata nahisi labda mikataba ambayo wanaingia na club. Sasa sijajua labda club inakuwa haihitaji mchezaji awe na timu yake ambayo inaweza ikamarket yeye kama yeye. Labda vitu vyote, ndio maana unakuta, ndio kitu ambacho nakiongea mimi ni kulingana na kitu ambacho nakiona.
Kipo.
Picha nyingi ambazo tunaziona kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye vilabu vya Tanzania ni picha ambazo zimepigwa uwanjani, picha ambazo zimepigwa mazoezini.
Sio za nje baada ya mechi.
Za nje hakuna. Ni picha za kawaida ambazo kiasi kwamba leo labda tukitafuta hata mtu wa kawaida ambaye labda anapenda labda picha nzuri, anaweza kupiga picha nzuri kuliko hata wewe ambaye una wafasi zaidi ya milioni, unajua. So ukiangalia hapo kwa mfano unaweza kumtolea mchezaji mmoja, huyu nani, Zimbwe.
Shabalala.
Shabalala. Shabalala ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram ana followers milioni 2.
Sawa.
Umeona?
Nadhani ndo player ambaye ana followers wengi kwa Tanzania, sawa.
Kwa Tanzania. Yeah. Yani kwenye ligi ya ndani.
Ya ndani.
Mzawa ndo yeye.
Sawa.
Nilikuwa ukijaribu kupitia nimemfollow by the way. Ukiangalia page yake picha nyingi na tutaiweka hapo, nadhani watu watashuhudia. Mtashuhudia kila kitu.
Yaani fact.
Picha nyingi ni za uwanjani. Picha nyingi ni za Simba, picha nyingi ni za wapi? Na ukiangalia okay, labda tuone hata anatuonesha familia yake. Picha anapiga unakuta labda ametumia simu ya kawaida, hajapanga.
Nyuma kuna ndala.
Jo, una followers milioni 2.
Kuna paka anapita hapo.
Followers milioni 2. Wewe ni mchezaji ambaye uko Simba sasa hivi tunaweza tukakaunti miaka inaweza ikawa zaidi labda ya 10 au labda hata klabu kubwa ambayo unakuta kwenye renki za kimataifa ipo namba 5 au namba 7.
Ya 10 na
Umeelewa? Hiyo imagine ni taifa hili, yani mataifa yote ya Afrika.
Pamoja outside
Sawa. Una mafans wote wanakuangalia, wanakutambua kama wewe ni player wa klabu ya Simba ambayo yenyewe huko kwenye Instagram ina followers zaidi ya milioni 2 na vitu. Sio? Unatoka hapo unakuja kutuonyesha picha zako nyingi ni za Simba tu. Maisha yako ya nje ukija kutupigia picha ni za ajabu. Sasa mimi kitu ambacho najaribu kuwaza ni kwamba wao wanachoogopa ni nini? Bongo hatuna ma content creator au agents za kwenda kuongea nao na ziwapatie kazi, au wanaogopa gharama.
Sio swala la gharama. Unajua wachezaji walivyojiweka, wamejiweka kimfumo ambao hamna content. Kwa sababu hajibrand.
No, mchezaji ana content bro.
No, ngoja nikwambie. Unajua kwa nini anaweka picha za uwanjani? Kwa sababu hana content ya nje. Hajapewa brand ambassador ya kitu chochote.
Unajua kwa mfano kama Ronaldo tuchukue kama page ya Ronaldo, tutoke tu issue ya Ronaldo.
Imekaa kimkakati.
Tuweka kimkakati. Ronaldo akiposti amenyanyua kombe au yuko nje, ataposti yuko ndani summertime au sijui akienda kwenye vacation, Yeye na familia na vitu.
Akienda wapi? Familia, watoto
Lakini apart from that anaposti zile brand ambassadorships ambazo anazo, boxer, perfume, saa, sijui nini.
ambazo anazo yeye.
Na zile anazipata kwa sababu tayari page yake ina hiyo content.
Yes.
Wewe ukitupostia uko barazani kwako, unacheza na mkeo, kuna paka mmoja ambaye amekota kuokota mifupa huko nyuma anapita hapo, hey, kuna ndala mwanao amevaa ya blue huku huku ya kijani, naye atakuja kukupa advertise saa hata gari.
Kapita ya kijani. Ndio maana nasemaje? Vyote na vyote. Unajua mimi nachoangalia mchezaji ni biashara.
Knowledge, knowledge, knowledge.
Ngoja. Yes, mchezaji ni biashara. Wewe ni mfanya biashara.
Sawa.
Unafanya biashara, sio?
Nipe.
Leo unataka kutangaza biashara yako. Umeelewa? Najua mnakuaga na machaguo kwamba nasema okay, sasa hivi labda na introduce biashara fulani au labda naingiza sokoni labda maembe ya Hispania ambayo hapa Bongo hajawahi kuwepo.
Product.
Sasa ili aweze kupick biashara yangu iwe smooth.
Lazima nimchukue mtu akila kesho niuze.
Si ndio?
Sawa.
Kwa unatafuta influencer.
Sawa.
Mchezaji ukija kumwangalia the way alivyo, anavyofuatiliwa na watu, ni watu wengi sana ambao wanamwamini. Ana mashabiki wa ukweli na wa uongo, lakini mashabiki wengi waliomfollow kwenye ukurasa wake ni wamemfuata kwa sababu ya ile kazi anayoifanya. Leo ukimchukua labda kama Mzamiru, ukamchukua bana, njoo, anafollow sijui 500,000 sijui 400,000, sio? Na kupatia hii hapa product yangu mpya, sawa? Piga nayo picha.
Hamna kazi pale.
Post picha zako 2 3 4.
Hamna kazi.
Umeona?
Ataposti saa ngapi bando hana.
Sasa tunatoka kwa mchezaji yule, mchezaji yule hatutaki sisi afikirie Instagram yake, hatutaki afikirie content,
Hiyo sasa wewe umemaliza hiyo point.
si ndio?
Wachezaji wanatakiwa wao wasiposti wenyewe.
Ndio. Hata Ronaldo aposti mwenyewe.
Aposti wenyewe. Wachezaji wanaogopa gharama ya kusema kwamba mimi natakiwa nimlipe huyu content creator, yani huyu digital marketer wangu.
Sasa mimi nakupa kitu kimoja.
Hilo ndo linakuwa tatizo ambalo mimi nadhani kwenye management inabidi iwe kama department ndani ya management.
Na ngoja ishughulikie. Digital lazima hiyo department kwa mchezaji.
Lakini inabidi pia wachague either team ikimsajili mchezaji iweke fungu kwa ajili ya hicho kwenye mkataba, au management ikae kama kuwe kuna digital department. Hivyo ni vitu viwili.
Tuiongee kitaalamu. Kitaalamu ni hivi. Wewe unafanya biashara yako, si ndio? Kwenye biashara yako kila kitengo umekiweka sawa. Una mtu wa marketing, una mtu sio wa nini nini nini, business developer, sio nini, vitu kama hivyo, sio?
Sawa. Wote
Una mtu anayekuandalia dokumenti zako, mambo ya IT, we una secretary, una nani, una nini, unaona?
Mambo ya IT, secretary,
Sasa kwa mchezaji tayari yule ni bidhaa.
Ni bidhaa, ni product.
Sasa ili hapo kuwa bidhaa, yani wewe kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kwa mfano hapo nakutolea mfano hai Diamond Platnumz. Leo anatutolea cost ya show zake. Show yake anakuambia labda bana, mimi siwezi kufanya show chini ya dola 50,000, sio, au dola 100,000, si ndio?
Dola 100,000.
Show ya nje. Ukija anakuwekea sasa mpango kazi. Ukinipa dola 100,000 na kuona kuambia kuna Mose Iyobo.
You are right. You are right. You are right.
Umeona?
You are right.
Kuna Mose Iyobo.
You are right.
Nikienda kulala siwezi kulala hoteli ya kawaida. Ni 5 star.
5 star.
5 star na timu yangu nzima.
Na kwenye 5 star kuna vinywaji. Lazima wote walale 5 star.
Umeona? Usafiri ambao utautumia kutoka hotelini kwenda kwa sasa mchezaji anavyoingia mkataba na timu, kitu ambacho atakiwa azingatie ile kosti atakayo igharimu ile timu.
Branding, ndo branding hiyo.
Sawa bana, mimi malipo yangu atakuwa ni haya. Atakuwa ameinclude vyote kwamba kwa sababu mimi na timu ya market, ya digital marketing, nina manager, nina sijui mtu na doctor, umeelewa? Nina nini na nini. Hii yote kwa ukinilipa dola 30,000 kwa mwezi, najua kabisa kila kitengo kinapata fungu lake.
Wote as a player. Na wachezaji inabidi wachukulie mfano wa wachezaji ambao washafanikiwa. Mwangalie Samatta. Watu waenda waangalie page ya Samatta.
Yes.
Mbona ndio platform yenyewe ambayo inaonesha mtu yuko very well branded, yani in form of
Ngoja nikuulize. Umeongelea Samatta. Unataka kuniambia Samatta ana muda wa kupost zile anapost?
Hapana, hapana, hapana. Hiyo inajulikana.
Samatta, yaani unataka kuniambia
Hapana. Mimi Samatta naongea naye, namfahamu vizuri ndani. Samatta hana hiyo. Samatta amesha ajiri watu, wapo ready.
wanamfanyia kazi.
Yeye anachofanya anakuwa na access na ana preview.
Ana preview.
Anakuwa na account yake, anaangalia kwamba okay, nini kimekuwa posted on that particular day, alafu anaangalia.
Yes. Yes. Yes.
Lakini pia wewe ulichosema ni sawa. Branding inamsaidia mchezaji muda amestaafu.
Yes. Sasa tunavyokuja
Yaani ngoja niongelee kitu kimoja. Unajua ndio maana wachezaji wetu hawa, mimi leo nikimkuta mchezaji kama mimi leo, na uhakika kuna wachezaji wakimaliza kucheza Bongo, mimi naweza nikawatabiria kazi zao wanaweza kwenda kufanya. Sawa? Sasa Mzamiru Yassin naweza akawa mvuvi pale. Naweza kaenda kuvua pale Pale Tanganyika pale, Mselemba aenda kuvua samaki kabisa, tia nanga anavua. Sio unaelewa?
Yes.
Mzize ule Mzize anaweza akawa mwalimu wa primary. Hata kana kufundisha huko Tandahimba Tinde huko. Sio unaelewa? Kwa nini? Kwa sababu hawana future plans kwa ajili ya kustaafu kwao. Umeelewa? Mchezaji sisi kuna watu wengine, mfano watu walioko mikoani huko, sawa? Wanafuatilia mpira kupitia social media.
Yeah, sure.
Wanamfuatilia mchezaji kupitia social media. You understand?
Sure.
Na pia mchezaji inabidi aelewe kazi ya mpira sio kazi ambayo imewekwa kitaalamu kwamba una staafu ndani ya miaka 60. No, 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 no.
Hapana.
Kazi ya mpira inaendana na age.
Na age.
Kuna mtu mwingine akifika 30 anastaafu, akifika 40 anastaafu.
Ana staff.
Kwa sababu haiendi zaidi ya 40.
Yes.
Asikudanganye mtu.
Na
Na wachezaji wengi wa Bongo wamedanganya umri. Sio nielewa?
wamedanganya.
Wamedanganya. Kuna wachezaji wengi sana wa Bongo wameanza mpira wakiwa na 26, 27, 28. Ukimwangalia anakwambia mimi 20. Sio naelewa? Mimi 20. Lakini Jonas Mkude akikwambia na 21 unaweza ukamkimbia. Unaweza kukuta ana 30 yule. Unaweza kukuta mtu kila siku anaumia, anafanya. Lakini watu inabidi watengeneze plan kwa ajili ya kistaafu. Plan inatokana na nini? Hicho ulichokiongelea. Kubrand wewe jinsi ulivyo. Kwa sababu wewe ukijibrand leo as a player, wewe unapata ambassadorship ya vitu vingi.
Sure.
Utaambiwa utangaze. Kwa sababu Mo kama yeye mwenyewe Mo anatumia Simba yake kujibrand yeye mwenyewe.
Yeah, sure.
Exactly. Ndio maana akifungua Mo Energy anatumia Simba, anaitia kwenye chat hapo.
Sure. Wachezaji nao wanapiga picha.
Bila wao kujua, hawajui wenyewe wanavaa tu, lakini wanavaa kama chupi za ugenini.
Na mimi nilikuwa nataka nioji swali.
Wanavaa tu nguo. Sio elewa.
Nilikuwa nataka niulize swali.
Mimi nitawachana leo. Mo ananufaika sana bila wachezaji kujua. Na sisi tutamchana tajiri Mo leo. Mpaka GSM, umeona?
Lazima ajue.
Kwa sababu GSM ameingia, kaanzisha vitu vingi, sasa hivi ana maji.
Lazima ajue.
You never know ataanzisha.
Ana maji, ana energy drink.
Exactly. Kwa sababu gani? Yeye anaingia kuwatumia wachezaji without wachezaji wao kujua kwamba hiyo ni part ya biashara. Lakini mchezaji anatakiwa yeye kama mchezaji aingie, apewe ile brand specifically, awe brand ambassador wa hiyo.
Wa hiyo.
Maji yakitoka Aziz Ki achukuliwe, aambiwe na Aziz Ki, wewe chukua hii kutokana na page yako na kulipa milioni 100, tangaza maji. Sio Aziz Ki anachukuliwa aenda kupelekwa akatangaze benki CRDB. Sasa Aziz Ki atanishauri mimi nikafungue benki. Yaani watu wanaoangalia mpira wengi wao, watu wanaoangalia mpira Swahilini, wengi wao wanatumia Tigo Pesa. Sijui nini, sijui nini, sawa? Mtu aende benki akapange ATM foleni ya nini? Alafu unamchukua Aziz Ki awe ambassador wa CRDB. Hapana, no, no, no.
Wa CRDB inakuwa
Lazima Aziz Ki aanze kwanza pale ndani. Ndio maana unakuta Real Madrid sometimes e-sport bet sijui nini nini au nini nini wanachukua wachezaji wa ndani. Wewe hujawahi kumuona Ronaldo anafanya tangazo la betting, sio? Lakini kuna wachezaji kama kina Valverde, sijui kina nani ambao gharama zao zimefika hapo, wanajua branding yao, cost yao ni hiyo, wamejibrand tayari, wanakuwa specific.
jamani.
Na hawa matajiri wengi wanaomiliki hizi timu zetu wanakuwa wana product, sio service.
Yeah.
Wanamiliki kwa, yani sio kwamba insurance company inamiliki team. Mimi sijaona insurance company, lakini GSM anaye supply products, maji, si nini hivyo, magodoro si nini, ndo anayetumia hawa wachezaji, ndo mwenye hizi kwa mchezaji inabidi aanze initially yeye mwenyewe, aajiri digital manager, aajiri mtu wa social media ambao wanaingia kwenye hiyo department, wamtengenezee content ndani ya page yake, sio YouTube, sio Instagram, sio Twitter, whatever.
Hapana. Magodoro kubrand.
Alafu sasa akishaichukua hiyo anakuwa anajibrand. Akienda pale kwa GSM, anambia GSM, sasa mimi nipe maji yako nikutengenezee. Sio yeye sasa.
Kwa contract hii.
Kwa contract hii ina maana digital department inakuwa ishaangalia gharama. Ina maana GSM, nataka hapa mezani niwekee milioni 300, naenda kutangaza maji yako.
Msimu mzima
Na anajua kwamba akiweka maji akaenda kutangaza Chama anakunywa maji, akishapiga gym anakunywa maji, watu nyuma yake wale wa Kibaha, Chalinze, sijui watu wote wataenda kunywa hayo maji.
ya GSM. Yes.
Kwa hiyo hiyo ni knowledge ambayo wachezaji walikuwa hawana, na and I'm glad mimi na wewe, wewe expert wa digital na mimi expert wa biashara, tumekuja kuwapa wachezaji ambao kwa sababu wanashindwa kuelewa.
Yeah. Yeah.
Wachezaji wa Bongo wengi wanapenda real time development. Anapenda leo anavyosafiri kwenda South Africa kucheza mechi, anapenda leo anavyokaa, kuvaa, kuwa hai, anapenda kusifiwa, Chama baba, ne. Anapenda zile, anapenda kula mademu wakali sasa hivi currently. Lakini kumbuka age is a number, na umri unatembea, you understand?
Umri unatembea. Yeah.
Kwa hiyo itafika muda wewe ushazeeka, watu hawakujui sasa hivi.
Alafu
Kuna
muda huu ushaingizia mtu mabilioni ya pesa.
She, nani alikuwa nchi ya mjui Juma Kaseja, Juma K Juma. Mimi sasa hivi Juma K Juma utaniambia. Alafu kitu kingine ambacho nataka niseme kitu kimoja. Kuna kitu kimeongelewa kuhusu branding, Puma, Adidas, Nike. Sawa, si hatuwataki hao Tanzania, hatuwataki.
Hatuwataki.
Tanzania tuna Robi One, tuna Vunja Bei, tuna Sunderland the only one, tuna watu kibao wana nguo, tuna GSM mwenyewe ana nguo.
Tuna GSM, usimtaje GSM home.
Kwa nini sisi tusitengeneze labels?
Labda GSM akatengeneza kuna Anta, sijui kuna nani, wote tunaona Mlimani City. Kwa nini wasichukue zile lebo wakawapa wachezaji specific? Mimi Sunderland nataka nimdhamini mtu huyu mchezaji, kama ilivyo kwa Nike na Ronaldo na nani na nani na nani. Ina maana mchezaji akiingia uwanjani akienda kucheza international matches, hatuhitaji visit Tanzania ili tujue kwamba kuna mtu fulani Tanzania is something. Sio, unaelewa? Sisi tunaweza tukaenda pale tukatengeneza brand socks. Kwanza socks mpaka juu mtu amevaa Robi One. Robi One ikawa brand ya sports ambayo inamdhamini mchezaji huku ndani. Robi One akitoka hapo, tukishamaliza watu wa Bongo, tunaenda South Africa, tunaenda ligi ya Kenya, tunaenda ligi ya Zambia, tunavalisha. You understand? Tukianza kufikiria kwamba tunamsubiri Nike, Puma, Adidas, mikataba yao kiukweli ni migumu.
Ni migumu.
Ni migumu. Na wachezaji wetu sisi wa ndani hawajafika level ya kuwa na content ndani ya social media inayoweza kumfanya Adidas akasema okay.
Migumu. Hawahendi.
Kwa sababu kama mfanya biashara, mimi leo mfano nikija labda nina boxers mpya, nasema bwana, hizi boxers mimi nimetoa piece 1000.
Ni kweli.
Nikimpa Chama avae boxers moja au boxers nikamdhamini Chama awe anavaa boxer bure, nikawa namvalisha mimi ili akicheza mechi angalau akivua t-shirt watu wazione.
Moja. Watu wazo.
Nataka nimalize piece 1000. You understand? That is what Adidas, Puma na Nike wanafanya.
Yeah, sure.
Wakija wanaangalia subscribers, wakija wanaangalia followers, wakija wanaangalia activities ya page yako and stuff like.
Followers, average ya page yako, comments, average ya page kwa ujumla, yes.
Sio, nielewa? Yeah, what is, yani ile clear dashboard picture ya your social media. Wakija pale wakiona hamna kazi, mdhamini ana followers 500,000, kwa nini Adidas aje? Mtamlaumu tu, kwa nini watu hatuendi kwa Adidas? Lakini Robi One na followers 500,000 inamsaidia kwa sababu yeye akiuza nguo leo hapa, akauza Kigoma, akauza Dodoma, akauza Mwanza, akauza Arusha, mikoa yote, yeye amepoteza kitu chochote?
Yeah, sure.
Hajapoteza.
Hajapoteza.
Lakini pia brand zetu za sports, brand zetu za nguo, it's high time na wao wanyanyuke, wapate uelewa, wapate knowledge ya kwamba wacheza mpira tayari ni soko kubwa kwao. Mimi nakwambia kuna watu wako Tinde huko na Injilinji Katalamba huko ndani huko, sawa, wanatamani sana leo wapate socks ya Chama ambayo ina nembo ya Sunderland ambayo ndo brand.
Ya Chama. Yeah.
Anajua okay, mimi mfano kama leo mimi nikivaa kiatu cha Nike hata kama ni fake, nikiona ile tiki tu ya Nike pa najua okay, okay.
Brand ya.
Ukitoka leo ukaenda kucheza ndondo na Nike, mtu atakwambia bwana ngoja huyu ana Nike huyu, sio ile sio ile.
Ana Nike, yeah, sure.
Kwa hiyo pia brand za nguo nazo zitambue umuhimu wa kuwa na brand zao.
Yes.
Tusisubiri Nike, Adidas na Puma waje, hatuwataki. Sisi tudili na local market ya Afrika. Tunao hapa, tuna ligi ya Zambia kubwa tu, ligi ya Kenya kina Gor Mahia wakubwa tu.
Kubwa tu.
Tukienda South Africa, twende Misri, twende huko kwa kina Wydad huko, tukamvalishe Shalulile, tukamvalishe Modeste, mbona tutafanikiwa?
Lakini sasa hizo ni salamu kwa GSM, Sunderland, Mo Bakhresa na wachezaji.
Mo Bakhresa na wachezaji wa ndani, kwa sababu wachezaji inabidi wajue tuna mifano. Juma K Juma, bonge la mchezaji, very big player, yani ameshaenda many international matches, lakini mpaka sasa hivi amemaliza mpira, ana nini nyuma yake?
Yeah, sure. Anaweza akawa kocha.
Kocha sio msingi, kocha sio msingi. Yaani using'ang'anie ukocha. Kocha, mimi nitakupa mfano. Juzi Ronaldo alipofungua YouTube page imetokea nini?
Imetokea taharuki.
Mafuriko.
Taharuki.
Mafuriko.
Ni taharuki.
Umeona? Na yeye alijua, mind you, watu hawaelewi.
Kwani hajakuwa nayo miaka yote?
That's the fact. Ronaldo alijua digital marketers wake walikuwa ni watu wenye akili. Wakamwambia okay, Messi yuko YouTube, wote wako, wewe tulia. Value ya YouTube itapanda kutokana na stock exchange market. Sielewa.
Yeah, sure.
Wewe mtulia, tutakwambia muda ambao wewe, kwa sababu Ronaldo alikuwa na uwezo leo akistaafu aseme kesho mimi nimefungua YouTube page, na akiingia YouTube anakulipa kutokana na subscribers. Mtu exactly, mtu unakuwaje in 1 hour una tayari una 1 million subscribers.
Na content ambazo unaweka, yeah, sure. Leo hata hajafikisha
Tayari YouTube lazima akulipe. Sio, elewa. Lakini hiyo ilitokana na nini? Branding. Mchezaji. Kwa Ronaldo hata kama angestaafu, yeye pension yake ingekuwa YouTube page.
YouTube.
Hey, angekaa tu akasema ngoja nisikilizie upepo unavyoenda. Leo na staafu, kesho watu wangetaka kujua okay, baada ya kustaafu Ronaldo ana maisha gani? Na yapata wapi? YouTube. Kwa Ronaldo anasema tu bana, mimi kesho nafungua YouTube. Pa watu.
Watu hivi.
Maana ashapata hela ya kustaafia. Juma K Juma yuko wapi? Yuko KMC.
Unaweza ukashangaa.
Anaweza kawa anapanga tu koni wachezaji warukeruke.
Unaweza ukashangaa anapata subscribers 2 plane, 3 plane.
Haiwezekani. Kwa hiyo hebu digital marketer, hebu waeleze sasa hivi ngoja nikwambie. Sasa hivi ngoja tuwaambie kabisa wachezaji. Labda tuna categories tatu. Tuambie wachezaji, tuongee na wachezaji.
Tuongee na wachezaji na matajiri.
Tuongee na wenye timu, matajiri, na wataje majina specifically.
Yes.
Yaani hii mic sogeza kidogo, hakikisha unawaambia wasikilizaji wetu, lakini pamoja na sport people, wadau wa mpira.
Tuambie wa mpira.
Especially wa mavazi na branding. Nini tunataka kutoka kwao?
Sisi kitu ambacho tunakitaka kwanza kabisa tuanze na wachezaji hawa wakubwa, tuwaokoe maisha yao.
Na tuwaokoe maisha yao.
Kwa mfano mtu kama Zimbwe Mohamed Hussein mwenye followers 2 million, kwa jinsi anavyoposti content zake anatukosea sana.
Naam. Shabalala. Million. Exactly. Sana. Anatukosea sana.
Zimbwe hana ubalozi wa aina yoyote. Unataka kuniambia hata Kilimanjaro, Hiliota, Didrop, Masafi, sijui nini, wameshindwa hata kumpatia udhamini hata wa miezi miwili, kwamba hawaoni kwamba wakimpatia Zimbwe atangaze biashara yao wanaweza wakapata wateja? Hilo la kwanza. La pili,
Na kwa nini iko hivyo? Waambie sababu. Mchezaji sasa hapo naongea na mchezaji.
sababu hapo sasa naongea mchezaji,
Naongea na mchezaji. Unajua kwa nini hajafanikiwa kufanya hivyo? Lazima umwambie.
sababu kubwa ambayo inatokea ni kwa sababu ya peji yako haivutii,
Content.
haimvutii mfanyabiashara. Leo tunawazungumzia wakina Mwijaku kwamba wanapewa madili. Mwijaku unaweza kukuta kwa mwezi ashafanya press conference za kuintroduce deal 3, 4, 5, sio?
Baba Levo au Doto.
Kwa sababu gani? Yaani wewe unaweza ukawa huna nguvu kama ya Baba Levo, huna nguvu kama ya Mwijaku.
Hiyo ni department tofauti.
Yes.
Kumbuka yeye Baba Levo au Mwijaku ni different field ya kazi.
Yeah.
Yeye inamlazimu aropoke vile.
Yeye ni mtangazaji. Yeye ni mtangazaji. Sasa wewe mchezaji ambaye una 2 million, si ndio? Followers, sio? Alafu unakuwa hauna hata ubalozi hata wa kijiko, inatushangaza kwa sababu gani?
Au wale wastaafu waliokuwa mastaa hawana hata ubalozi wa kitu chochote mpaka sasa hivi ambacho kinawasaidia kwenye maisha yao.
Wale mastaa au inatushangaza.
Tatizo.
Sasa kitu ambacho tunaweza tukawasaidia wachezaji, lakini pia tuna ombi kwa wawekezaji.
Naam.
Inabidi wachezaji kwa mfano wachezaji wote wajitambue. Digital, yani mtu wa kuendesha content zako mtandaoni ana uwezo wa kufanya bure, lakini kwa target kubwa ni kwamba akishaanza kukuendeshea mitandao yako ya kijamii kwa sasa anakuendeshea free, lakini by the time ikifika matangazo yakija, ataomba kupata percent au commission.
Percentage ya commission. Exactly.
Umeelewa? Kitu ambacho wewe ataitengeneza peji yako kwamba mimi labda unaweza kukuta labda wewe haumshawishi mteja kuja kuwekeza kwenye kumtangazia biashara yake kwa sababu anaona mostly wewe unaposti picha za Simba tu, unaposti picha za Yanga tu, unaposti picha za Azam tu, timu ambayo unaichezea. Picha ambazo unaposti wewe, picha nyingi ambazo unaposti ni picha ambazo zinahusiana na matukio yako. Hauposti maisha yako binafsi. Hauoneshi labda leo umetoka na familia yako umeenda kula sehemu fulani, ukapata picha yako nzuri, chakula chako, ukapewa hata nini.
Umepanda Toyota. Ukapewa ambassador wa gari.
Unajua unaweza ukaenda hata kwenye mgahawa ukajikuta ule mgahawa kwa bwana, mimi tutakulisha familia, tutailisha familia yako bure, alafu mwisho wa siku wewe utakula tupostia tu kwenye mtandao wako wa kijamii, lakini pia pesa yako ni hii. Umeona? Kwa hizo deals zinakuja endapo page yako ukitengeneza vizuri.
Kwa hiyo in short watapata madili pale ambapo wataacha kufanya kazi ya digital marketing wao wenyewe, kisha kutupa picha za uwanjani sio na nini, lakini wakichukua professional people wa digital wakawaendeshea hizo platform zao, and then that's it.
Wenyewe. Yes, digital page zao. Oya, matangazo yatakuja, utapata kila kitu, utafanya kila kitu.
Sawa.
Na
Twende haraka haraka kwa wenye team, mabosi, matajiri.
kwa hawa wawekezaji sasa, wawekezaji wote sasa hivi wameamua kwamba na wenyewe wameigana, biashara zimekuwa moja. Mo ana Mo Energy, GSM ana booster, alafu tunakuja kwa Azam naye ana maji, ana energy.
Wala hiyo extra booster sijui ana maji, mamaji maji ana ana maji, sema ana maji.
Sasa hizo biashara zote, alafu kila siku wachezaji unakuta wameshika hayo maji au hizo energy wanapost.
Kwa matajiri tunawaasa jamani, matajiri.
Punguzeni.
So, no. Huwezi kumwambia tajiri apunguze, hiyo ni biashara yake, anaamua na invest wapi, lakini.